Asalamu alaikum. Leo ninapika sinia la viazi. Nina viazi vyangu hapo nimevikata hivi. Halafu hapo nina nyama ya kusaga, nina pilipili boga, nina dania au giligilani. Hapa nina viungo vyangu vilivyochanganywa. Na hii hapa nina chumvi, nina nyanya, nina vitunguu, vitunguu maji, nina kitunguu saumu, halafu nina tomato paste. Hapa nina olive oil. Jamani, hii olive oil sio lazima, unaweza kutumia mafuta ya kawaida ya kupikia, umeona. Kwa hiyo cha kwa kuanza hapa nitaweka olive oil kiasi tu, sio mengi. Halafu nitatia vitunguu. Hii nitaanza kupikia nyama ya kusaga. Halafu na hapa kwenye mafuta haya mengine hapa nitakaanga viazi kama hivi. Nitakaanga viazi vyangu hivi. Hivyo. Kwa nitavikaanga nani vitunguu vyangu mpaka vilainike tu, sitaki viwe vya nini wala nini, nataka vilainike tu. Baada ya kulainika nitatia vitunguu saumu. Kisha nitatia viungo na chumvi. Nitatia nyama ya kusaga. Nakuja kwenye viazi vyangu ndo kama hivi. Kisha nitaweka nyanya, nitaweka pilipili boga, alafu nitaweka na tomato paste kama hivyo, alafu nitachanganya. Kisha nitaifunika ili nyanya zilainike. Nikirudi kwenye viazi vyangu tayari vishakuwa na rangi, vimeiva, nitavitoa. Nitavitoa, nitaviweka hapa.
Allah Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah.
على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Haya wapendwa, nyanya yangu baada ya kulainika kama hivi, nimeweka giligilani na viazi vyangu nimevitoa, nikaweka vingine tena kama hivi. Kwa hiyo hivyo imelainika, nyanya zimelainika, imechanganyikana vizuri. Nitafunika kwa mara nyingine. Kwa hiyo mpaka hapa tayari, nitafunika na kuzimia moto, nisubirie viazi vyangu viive. Haya wapendwa, baada ya kumaliza kukaanga viazi vyangu kama hivi, na nimetengeneza sosi ya bechamel. Umeona hivi. Hii sauce katika makarona bechamel yako chini, katika kuna recipe ambayo nimetuma, nimetengeneza hii. Kwa hiyo mtaona jinsi ambavyo nimeitengeneza hii. Lakini pia kwa kuwasaidia zaidi, insha Allah siku nikipata muda nitatengeneza sauce kama sauce. Ni sawa hivyo. Kwa hiyo hapa nitaanza kupanga viazi vyangu chini kama hivi katika sinia yangu kama hivi. Kama hivi. Alafu kisha nitakuja sosi yangu nitaiweka hivi. Nitawekea hivyo. Alafu nitarudishia nyama yangu ambayo nimeipika, nitarudishia kama hivi. Kama hivyo. Kisha baada ya hapa nitaweka kiasi jibini pizza. Hii hapa mozzarella cheese. Nitaweka kidogo tu hivi. Halafu nitaweka viazi kama hivi, utarudishia kwa mara nyingine juu. Nitamalizia kama hivi. Kama hivi, alafu kisha nitarudishia tena sauce. Nitaichomekeza kama hivi, nitaingizia ingie kila sehemu vizuri. Umeona? Imekuwa kama hivi. Halafu kisha nitaweka jibini pizza, jibini mozzarella juu mpaka ifunike sasa hapa.
Yaani ni kama makarona ya bechamel, umeona. Lakini mbadala wa makarona nimetumia nini? Makarona nimetumia viazi, umeona hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa nitaweka oven. Haya wapendwa, mpaka hapa nimemaliza jamani. Kuna aliyekula na mapema, kuona ndio maana mmeona hapa nimepakua. Kuna aliyekula na mapema leo. Kwa hiyo ndo kama hivyo jamani, kama mnavyoona nimemaliza. Basi msisahau kusubscribe channel yangu ya Suna's Kitchen. Kwaherini na asanteni pia.